Shangilia Bwana wa mabwana, tunakushangilia Jehova, tunakushangilia Mungu wetu, sifa zote ni zako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Shangilia Bwana tena vizuri. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuko majira ya katikati ya mwaka na tunatoa shukurani sana kwa Jehova, maana kama sio Mungu amekuwa upande wetu tungelikuwa wa kumalizwa na hali. Haleluya! Lakini maana Mungu amekuwa nasi, tumezidi kuendelea na umbali huu tunasema yeye ni Ebeneza. Praise the name of the living God. Karibuni sana kwa kipindi cha neno. Nataka kuongelea mambo ya shukurani, maana ni vizuri kanisa na watu wa Mungu wawe na tabia za shukurani katika maisha yao, na Mungu wetu anapenda shukurani, na maandiko yanasema ni jambo njema kumshukuru Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakani kuchukulia ni kawaida kuona ya kwamba una uhai, kuona ya kwamba unaendelea, kuona ya kwamba miezi imerudi nyuma na bado uko. It has taken the hand of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, imegharimu mkono wa Mungu. Sio nguvu zako, sio uwezo wako, imegharimu mkono wa Mungu. Na ni vizuri kuwa mtu wa shukurani, maana inampendeza Mungu. Praise the name of the living God. Tusome Zaburi ya 107. Tutasoma mahali parefu kiasi. Bwana akihimiza watu wakuwe na shukurani, maana wakati mwingine watu wanachukulia mambo ni kawaida na Mungu hafurahii wakati unachukulia mambo ni kawaida katika maisha yako. Anataka uone ya kwamba imemgharimu Mungu ili wewe uwe jinsi ulivyo na uwe na mambo ulionayo. Hata kwenye mapito mbalimbali tunayopitia, Mungu anahusika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nataka tusome neno hili kwa pamoja na itakuwa vizuri. Nataka tusome, tutasoma kuanzia verse 1 mpaka verse 32. Verse 1 mpaka verse 32. Hapa ni watu waliofanyiwa mambo mbalimbali, walikombolewa, waliokolewa, Mungu alisikia kilio chao, lakini ni kana kwamba walikuwa reluctant kutoa shukurani. Na sasa Mungu ilibidi atumie mtumishi wake awaimbie wimbo huo ili wawe watu wa shukurani. Amen. Maana wakati mwingine watu they are very reluctant. Hata mambo yanapofanyika. Nashukuru leo tumekuwa na watu wengi leo wakuja kutoa shukurani. Amen. Ambia jirani usichukuliange mambo ni kawaida. Mwambie hata ukiona pastor anakuja kwako usione ni kawaida, unashukuru. Ndio unaona ni haki yako, si ni pastor wangu. Haleluya. Ni watu wangapi wako na mapasta na mapasta hawana shughuli na mambo yao? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so wakati unaona pastor wako anahusika, anakushughulikia, hata na wewe unasimama unasema thank you. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so kushukuru ni ya muhimu na Mungu anafurahi, na sio Mungu tu, hata mimi nimesikia vizuri nikisikia ninatajwa pastor, na wewe asante. Pastor na wewe. Ama ni nonsense. Unasikia ka kitu ndani? Unasikia vizuri. Kuna mtu anatambua my effort. Kuna mtu anatambua kuna kitu ninafanya. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yeah, hata sisi kama kanisa tunapoambiwa asante, tunasikia vizuri. Hallelujah. Na kesho tutaongeza bidii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So shukurani ni ya muhimu, na wale wamekuja kushukuru leo, Mungu awabariki na awazidishie neema ya shukurani. Amen. Ili siku zote muwe na shukurani. Amen. Praise the name of the living God. Tunahitaji kuwa watu wa shukurani. Tumeona kuna watu wengi kwa Biblia, wengine walikosa shukurani na iliwaletea madhara katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wakiwa na shukurani, Mungu anakuwa karibu na wao. Waisraeli walikosa shukurani baada ya Mungu kuwatoa kwa mikono ya Farao, baada ya Mungu kuwatendea miujiza jangwani, jambo kubwa walifanya ni kunungunika na kulalamika. Amen. Bado waliangalia upungufu wao, bado waliangalia mambo fulani ambayo waliona ni kana kwamba Mungu hajawatendea, na wakanungunika, wakalalamika, na badala ya kuenda kule Mungu alitaka waende, wakakufia jangwani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie, ukikosa shukurani inaweza kukuzuia kufika kwa hatima. Mwambie ukikosa shukurani inaweza kukuzuia.
Kufika katika hatima yako. Haleluya! Ya, wakati haushukuru, hautambui Mungu kwa mambo yote katika maisha yako na kumwadhimisha, inaweza kuwa kikwazo ya wewe kuingia katika hatima ya maisha yako. Amen. Praise the name of the living God. Ni vizuri kushukuru Mungu kwa mambo madogo na mambo makubwa. Amen. Kwa mambo yale yameenda vibaya na kwa yale yameenda vizuri, maana yote hutendeka kwa wema. Amen. Yote hutendeka kwa wema. Hakuna jambo linafanyika tu hivi hivi. Jana nilienda kutia mke wa Kamau moyo na akaniambia, "Pastor, mimi nashukuru Mungu maana yeye amefanya vile ameona ni vyema." Amen. Na ameruhusu kile ameona ni vyema. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na badala ya kumtia moyo akanitia moyo. Bwana asifiwe. Yeah, so ni vizuri kuwa watu wa aina hiyo, maana hiyo ndio tabia ya watu wanaompenda Mungu na walioitwa na Mungu. Kwa hivyo tuwekee kwa screen, nataka tusome wote kwa screen ili ingie ndani ya mioyo yetu wote na itakuwa vizuri. Moja, mbili, twende. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sikia tu hiyo basi, inasema God is good. Haleluya! Hata wakati mambo hayaendi vile unafikiria, bado Mungu ni mwema. Alafu namba 2, fadhili zake ni za milele. Haleluya! Sio ya siku mbili, sio ya siku tatu. Sisi tunaweza kukufadhili siku mbili tatu tuchoke, lakini fadhili za Mungu ni za milele. Atakufadhili leo, atakufadhili kesho, atakufadhili kesho kutwa, hata na mwaka ujao bado ako na fadhili kwa sababu yako. Amen. Praise the name of the living God. Watu wanaweza kukutembelea leo na kesho wachoke, lakini Mungu fadhili zake ni za milele. Amen. Ataendelea kukutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaona hapo chini kuna watu ambao waliasi Mungu, lakini walipomlilia kwa sababu ya fadhili zake aliwasaidia. Amen. Na ni wao walikosea, ni wao walienda kinyume na Mungu, mambo ya mabaya yakaja katika maisha yao, lakini walipogeuka wakasema, Jehova tulilikane, Mungu akasema ninakuja, maana fadhili zangu ni za milele. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Fadhili za Mungu ni za milele. Na ndio unaona maandiko yanasema amelaaniwa anayewatumainia wanadamu. Maana wanadamu si mambo yao ni ya muda mfupi. Praise the name of the living God. Nilikuwa naambia hii jamii ya kwamba sasa watu watakuja kuja kwao kama vile walikuja juzi, lakini Mungu atakuwepo, Bwana atapatikana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hakomi, yeye hachoki. Wanadamu wanaenda mambo yao, lakini Mungu kila wakati yuko na anahusika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu mwambie fadhili za Mungu ni za milele. Mwambie hata kama watu wamekukatia mambo, achana na wao, fadhili za Mungu ni za milele. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ya, mshukuruni Bwana kwa maana ni mwema. Hata wakati haujafanya vizuri, bado Mungu anakurehemu. Haleluya. Hata wakati umefanya dhambi, bado Mungu anakubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni mwema. Eh? Na watu wanasema God is good. God is good and all the time, and that is nature. Amen. Hiyo ndiyo asili yake. Yeye ni mwema na anahitaji shukurani zetu. Praise the name of the living God. Tuendelee, inasema nini? Verse 2 inasema, na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Waliokombolewa ni nani? Ni mimi na wewe. Amen. Ni wale wameamini Yesu. Tumekombolewa na shetani, tumekombolewa kutoka kwa mikono ya shetani, tumekombolewa kutoka kwa mikono ya nguvu za giza. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema watu hawa wawe na shukurani. Haleluya, ya kwamba Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Praise the name of the living God. Si usalamie mtu mwambie ni wewe umekombolewa na Bwana. Haleluya. Yeah. Eh? Kama sio kukombolewa na Bwana, watu wengine labda maisha yetu ingekuwa hata ilifika mwisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani ametesa watu, lakini kwa rehema za Mungu tumekombolewa, tumetolewa kwa mikono ya mtesi. Amen. Praise the name of the living God.
Maisha yetu. Praise the name of the living God. Ukikosa mambo mengi ya kushukuru, shukuru tu kwamba umeokolewa. Amen. Na bado unaendelea katika wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni watu wangapi wanatamani kuwa wameokoka? Eh? Hata Maina amesema amekaa. Maina, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni watu wangapi wanatamani, lakini wakati mwingine wanajikuta wameshindwa, lakini wewe na mimi leo tuna wokovu. Haleluya. Na hii ni sababu tosha ya kuwa na shukurani. Amen. Ya kusema Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Praise the name of the living God. Sigeukie jirani mwambie kama umeokoka una sababu ya shukurani. Haleluya. Kuwa umekombolewa na umesamehewa na umefanyika mwana na umekusanywa pamoja na wateule wengine pamoja, unatakana kuwa na shukurani. Haleluya. Tuendelee, inasema nini? Walitangatanga, endelea. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Endelea. Waliona njaa, waliona kiu. Hii ni mambo inafanyikia watu kabla hawajakombolewa. Amen. Wanaishi maisha ya kutangatanga na kuhangaika na kutafuta vile watapata kutosheleza kiu zao, lakini hawapati. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatangatanga wakati hawajakombolewa, lakini ukishakombolewa unatosheka. Amen. Kiu yako inashughulikiwa, njaa yako inashughulikiwa, vifungo vyako vinashughulikiwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu mwambie waliokombolewa hawatangitangi tena. Hai, geukia huyo mwingine umwambie waliokombolewa hawatangatangi tena. Haleluya. Ukishakombolewa una relax. Amen. Praise the name of the living God. Walitangatanga. Hiyo ni mambo iliyofanyika kwa waliokombolewa kabla hawajakombolewa. Amen. Kabla hawajakombolewa. Si mnakumbuka mama Msamaria alitangatanga kwa wanaume akijaribu kutafuta mahali atakuwa sawa, na wanaume wote hakuna mwenye alimtosheleza. Akakutana na mwanaume mmoja wa kipekee. Amen. Katika kisima. Haleluya. Huyu mwanaume akamnenea maneno ya uzima, akamkomboa yule mama. Kutangatanga yake ikafika mwisho, kuhangaika yake ikafika mwisho, kiu yake ikafika mwisho. Haleluya. Watu wakikombolewa, kuna mambo inabadilika kwa maisha yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani mwambie kama bado unatangatanga, yawezekana hujapata ukombozi vizuri. Haleluya. Haleluya. Mchana huko kwa kanisa, usiku huko kwa nyumba ya giza, unatangatanga huko wapate kwenda. Tuendelee. Ai, turudie vizuri hapo juu. Turudie hapo juu, akawaongoza kwa njia ya kunyoka wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Kuna mahali tumeandaliwa. Amen. Na sasa tuko kwa njia tukielekea, haleluya, katika mji ambapo tutakaa na tutakuwa na Bwana milele na milele. Praise the name of the living God. Endelea. Alafu inasema nini hao watu ambao wamefanyiwa hivi wafanye nini? Hai, tusome wote hiyo chorus. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Praise the name of the living God. Hiyo kazi yenye Mungu amefanya ya kubadilisha maisha yako ni maajabu. Haleluya. Hiyo kazi yenye Mungu amefanya ya kuponya maisha yako ni fadhili zake. Amen. Na maandiko inasema kwa sababu hiyo na umshukuru Bwana. Amen. Tuna huyu Mai. Mai simama. Unajua Mai nilipokuja kununua hii ploti hapa kwake, watu walikuwa wanakujaga hapa hivi kwa Mai wakati hiyo zamani. Zamani huyu mama. Maana siwe ukakuta wanaume wamekaa hapo wanakunywa miti yao pole pole. Lakini leo ndio huyu Mai, Mungu amebadilisha maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amebadilisha maisha ya huyu mama. Ninakutananga naye tu anaongea kuhusu Mungu na vile Mungu anamsaidia. Hata shida zake nyingi hatuleteangi. Anasemanga, "Pastor, Mungu amenisaidia. Nilikuwa na hii, Mungu amenisaidia. Nilikuwa na hii, Hiyo mabadiliko, Biblia inasema na wamshukuru Bwana. Haleluya. That transformation. Tuna dada wetu Wairimu. Wairimu simama. Wairimu huyo ule maji. Aida. Huyo dada mnamwonaje? Ai, mnamwonaje? Simshangilie bana, huyo dada ako sawa. Haya. Huyu dada alipokuja kwa ofisi aliuliza pastor, watu kama mimi wanaokokanga? Nikamwambia wanaokokanga na Mungu anawabadilisha. Haleluya. Huyu dada aliishi kwa kilabu, akiuza, akifanya mambo yote. Leo amebadilika, ana utukufu wa Bwana. Maandiko yanasema waliokombolewa na Bwana na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Piga Yesu makofi kwa huyu dada. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi ambayo Mungu anafanya kwa maisha yetu, tukue kitu cha maana, tukue kitu ambacho kinapendeza. Amen. Tukue kitu ambacho kinafaa. Maandiko inasema imetosha kuwa sababu ya shukurani. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Wairimu kama angeendelea kwa huko, labda leo tungekuwa tumemzika. Kanati ya Wairimu. Labda. Bwana Yesu asifiwe. Huko haikuangi kuzuri. Unaweza kuwa tu unauza, lakini kwa wanaume wengine wabaya huko wanakugonga. Mambo mengine mabaya yanafanyika, unarushiwa glass. Haleluya. Lakini Mungu alimsaidia na akafika mahali pa kuliitia jina la Bwana. Na alipoliitia jina la Bwana, Mungu akamponya na shida zake. Praise the name of the living God. Tushangilie Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Tuendelee, basi nyingine inasema nini? Tusome. Maana hushibisha nafsi yenye shauku, nafsi yenye njaa huijaza mema. Tuendelee. Waliokaa katika giza, hawa ni watu wengine. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma. Hey. Yaani kuna watu wanapitia mambo mbalimbali kwa hii dunia. Amen. Hawa ni wengine wamekaa katika uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma. Yaani chuma zao ni kama haziishi, shida zao ni kama haziishi, shida zao ni kama haziondoki. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani hizo zilisababishwa na nini? Tusome. Ai, si tusome vizuri. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye. Hawa ni marebellious, ni watu wanajua Mungu, ni watu walijua mapenzi ya Mungu, lakini waliasi, na kwa sababu hiyo wakajikuta katika uvuli wa mauti na wamefungwa katika shida na taabu na chuma. Amen. Praise the name of the living God. Wakati watu wanaasi Mungu, kuna mambo Mungu anaruhusu iwe katika maisha yao, iwafinyilie, iwatese, maana wamejua mapenzi ya Mungu lakini wameyakataa. Amen. Tuendelee. Basi wengine. Ai, tusome. Hata akawadhili moyo. Imagine Mungu alitumia hiyo taabu ili awanyenyekeze, maana aliona watu wao wana kiburi, hawataki kusikia mapenzi yake, hawataki kufuata mashauri yake. Kwa hivyo akawaletea taabu awanyenyekeze, alafu wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Haleluya! Yaani wanajaribu kutafuta, wanakimbia kwa wasali, hawasaidiki; wanakimbia kwa wachawi, hakuna msaada; Kingine cha watu, maana ameivunja. Twende verse 17. Verse 17 tusome. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao, yaani watu ambao wanaishi kwa dhambi, wamekuwa wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao, alafu na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Endelea. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Verse 19, wakafanya nini? Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Verse 20, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hawa ni watenda dhambi, hata katika shida zao, wakati wanamgeukia Bwana na wanamlilia, bado Mungu yuko radhi kuwakomboa. Amen, na kuwaokoa na kuwaponya na shida zao. Praise the name of the living God. Alafu inaendelea kusema nini? Hai, tusome. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Endelea. Hai, tusome. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu amekuwa mwema, amekuwa msaada wetu. Tumekuwa na hali mbalimbali ambazo tumepitia, changamoto mbalimbali ambazo tumepetana nazo, lakini Mungu ametuponya. Amen. Mungu ametusaidia. Wengine tungegoroka, lakini haujegoroka. Haleluya, haleluya. Wengine tungeondoka na tuende mbali sana, tutoroke, lakini bado Mungu ametusaidia, tumekaa na tunaendelea. Amen. Na maandiko yanasema na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake. Praise the name of the living God. Katika miezi 6 ambayo imeisha, kuna mambo mengi Mungu amekufanyia. Amen. Kuna mambo mengi Mungu amehusika kufanya ndani ya maisha yako, na una sababu zote za kushukuru. Amen. Praise the name of the living God. Kuona unaendelea, kuona uko, you have the reason to give thanks to God. Praise the name of the living God. Tuendelee pale chini, nasema nini? Hawa ni wanabiashara, wanabiashara, wanabiashara. Tusome kuhusu wanabiashara. Hai, tusome vizuri. Katika merikebu wafanyao kazi yao katika maji mengi, hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Wanabiashara, unafunguaga duka na hakuna mtu mmeandikishania atakuja kununua. Mungu analeta tu watu. Hata mwingine anakuambia nimetoka Kolongolo. Lakini from Kolongolo ndiye akuja anunue kwa duka yako, amepita maduka ngapi? Akakuja kwa yako. Hii ni maajabu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuambia sisi nimetoka wapi? Anakuja ananunua mahindi yako. Halo, kwani na huko mmeandikania? Praise the name of the living God. All the way anaachana na watu wengine wote, anaingia kwa mlango yako. Inaitwa kazi za Bwana. Amen. Inaitwa maajabu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unafungua hoteli, unapika chakula na hujaandikishana na watu watakuja kula lunch kwako. Na hujui kama walijibebea packed lunch. Na umepika machapo hapo. Zimepangana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mandazi umejaza hapo na una imani zitakuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hao huziona kazi za Bwana. Angalia tena, mwambie hizo ni kazi za Bwana. Umwelewe kama hizo ni kazi za Bwana. Unakaa tu unafanya biashara, you don't know, lakini Bwana anafanya mambo yake. Amen. Unafungua tu milango, unafungua mitumba yako, haujui ni nani atanunua, lakini Bwana anatumana. Amen. Unaziona kazi za Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Lakini hata hivyo, changamoto pia huwa zinakuja katika ubiashara. Haleluya. Changamoto huwa zinafanya nini? Zinakuja. Hebu tusome. Maana husema akavumisha upepo wa dhoruba, akayainua juu mawimbi yake, wapanda juu mbinguni, watelemka vilindini. Nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya, wayumbayumba, wapepesuka kama mlevi, akili zao zote zawapotea.
Hii ni machangamoto zinapokuja kwa biashara, unakuta mpaka idea yako yote inagonga mwamba, plani zako zote zinafika mwisho. Haleluya, praise the name of the living God. Maana challenge yenye imekuja ni mzito na unashindwa sasa, nitaenda wapi? Unayumba yumba, una wasiwasi, unashindwa nifanye, nifunge, nifungue, niache, nisiache. Haleluya, haleluya. Lakini basi hiyo inasema nini? Hey, wanabiashara wakafanya nini? Wanabiashara wakafanya nini? Angalia jirani, mwambie hata kwa biashara lilianga Bwana. Wacha kulilia Ruto, wacha kulilia Kenya, lililia Bwana. Haleluya! Maana yeye ndiye ana suluhisho katika changamoto zetu. Amen. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Amen. Angalia jirani, mwambie kwa kila eneo la maisha yako unahitaji kumlilia Bwana. So mwangalie vizuri na umwambie kwa kila eneo la maisha yako unahitaji kumlilia Bwana. Kwa ndoa yako mlilie Bwana. Kwa kulea watoto mlilie Bwana. Kwa biashara mlilie Bwana. Kwa afya yako mlilie Bwana. Kwa maisha ya wokovu mlilie Bwana. Na ukimlilia Bwana, maana fadhili zake ni za milele, atakusaidia. Amen. Praise the name of the living God. Tunaona watu hawa wote walimlilia Bwana. Geukia jirani mwenzako, unalilianga nani? Mwangalie, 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 muulize unalilianga nani? Unalilianga nani? Watu wengine wanasema oi mami, tigana na mami, mulilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Katika dhiki zao, katika challenges, mulilie Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika challenges, hawa watu walikuwa wanafanya biashara vizuri, lakini kukatokea dhoruba, kukatokea mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Wakapepesuka, ujasiri wao ukayeyuka, akili zao zote wanasema zikawatoka. Amen. Wakawa hata ideas hakuna yenye inawaka. Umewahi fika mahali unakuta hakuna idea inawaka. Unajaribu hii inagonga mwamba. Unajaribu hii inagonga mwamba. Haleluya. Maandiko yanasema wakamlilia Bwana. Geukia mtu mwambie wakamlilia Bwana. Mwambie hata wewe kuwa mtu wa kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumlilia Bwana sio kusema oi, ni kusema Bwana ninakuhitaji. Bwana kuja. Bwana siwezi peke yangu. Haleluya. Bwana usiponisaidia nitaisha. Kuja, doge oke, gari. Oka. Haleluya. Unamlilia Bwana. Amen. Unakumbuka wakati Petro aliambia Yesu, kama ni wewe unatembea juu ya maji, niite. Amen. Niite kama ni wewe Yesu. Yesu akamwambia, come on Petro. Come on, kuja. Maandiko yanasema Petro alipoanza kutembea juu ya maji, akasikia vizuri, lakini alipoona mawimbi akaanza kuzama. Alipoanza kuzama akajua siwezi kufa na Bwana yuko. Akamlilia Bwana na Bwana akanyosha mkono akamrejesha kwenye meli yake. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunahitaji kumlilia Bwana. Haleluya. Na wanaomlilia Bwana hawataaibika. Wataona kazi za Bwana katika maisha yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hata vile Kenya inakaa, hatuhitaji kulaumu Wamunyoro ama Kasongo. We need to call on the name of the Lord. Hallelujah. Tunahitaji kulitia jina la Bwana, maana yeye peke yake ndiyo dawa. Amen. Yeye peke yake ndiyo suluhisho. Hallelujah. Hallelujah. Ninajua haiwaingii, lakini hivyo ndio ukweli. Hiyo ndio reality. Tunahitaji kumlilia. Unajua hiyo shida za bahari, maandiko yanasema Bwana akasema na dhoruba zikainuka. Wakati mwingine Mungu anaruhusu, maana anataka tumulilie yeye ili msaada wake tuuone na ili tuseme ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani tumulilie Bwana. Praise the name of the living God. Wakamlilia Bwana na Bwana akawaponya. Alafu inasema nini? Wakamlilia Bwana, Bwana akawaponya. Alafu tuendelee kuituliza. Ambie jirani hata kama kuna dhoruba kwa maisha yako Bwana atatuliza. So angalia jirani umtabirie, mwambie prophesy. Bwana atatuliza dhoruba zako. Amwambie ninakutabiria Bwana atatuliza dhoruba. Haleluya. Yeye Anafanyanga mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mimi amesema unafanya mambo ambayo unatoa faraja ambazo na kitu kingine ha. Salamia mtu mwambie Mungu wetu hafananishwi. Haleluya. Anafanya mambo hata kwa wale watu wamemuasi, wakimulilia anakuja. Amen. Hata kwa wale watu wanapigwa na dhoruba zilizokuja kwa maisha, wakimulilia anakuja. Haleluya. Anafanya mambo ambayo hakuna mwanadamu awezaye kufanya. Praise the name of the living God. Alafu inasema nini? Tuendelee. Ai, tusome. Siangalie jirani, mwambie baada ya kilio kuna furaha. Haleluya! Maandiko yanasema kilio kinaweza endelea usiku kucha, lakini asubuhi furaha inakuja. Amen. Nataka nitabirie mtu, baada ya mashida unayopitia kuna furaha inakuja, kuna utukufu utaonekana. Maandiko yanasema ndipo alipofurahia Bwana kwa kuwa yametulia. Amen. Natangaza mambo hayo yatatulia. Praise the name of the living God. Walimfurahia Bwana maana yametulia. Naye tusome, naye walete. Ai, wewe rudi hapo juu kwanza. Naye mpaka bandari. Si usalamie mtu mwambie utafikia hatima yako katika jina la Yesu. Geithia mundu no mwere utafikia hatima yako. Kama ni kujenga utajenga, kama ni ploti utanunua, kama ni kusomesha utasomesha, kama ni kuolewa utaolewa. Utafikia hatima yako, maana Bwana atatuliza. Amen. Maandiko yanasema naye huwaleta mpaka bandari waliotamani. Mahali ninatamani no ngakinya. Nitafika wapendwa. Praise the name of the Lord. Maana Bwana ndiye atanipeleka. Haleluya. Kunaweza kuwa na dhoruba, kunaweza kuwa na misukosuko, lakini ninapomlilia Bwana anatuliza na ananisaidia kufika katika bandari niliyoitamani. Amen. Praise the name of the living God. So salamia watu wawili kando na wewe umwambie utafika mahali unatamani. Geithia mundu no mwere mutabirie mwambie utafika, utafika. Bwana atakufikisha mahali unatamani. Bwana atakutendea katika jina la Yesu. Haleluya. Praise the name of the living God. Naye huwaleta mpaka bandari waliotamani. Amen. Haleluya. Zaburi 37 mstari wa 4. Jifurahishe kwa Bwana naye atakupa matamanio ya moyo wako. Praise the name. Mungu anajali matamanio yako. Haleluya. Na yuko tayari kukusaidia ili matamanio ya moyo wako itimilike. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Si ugeukie tena jirani umtabirie, mwambie utafika katika matamanio yako. Hiyo nyumba utajenga, hiyo gari utaendesha, hawa watoto utawasomesha, watagraduate, watafika university, hiyo milango itafunguka, hiyo biashara itapanuka. Hey, Bwana atakufikisha. Haleluya. Walipomlilia Bwana akafanya mambo shwari na akawafikisha katika bandari waliotamani. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Alafu inasema nini? Ha, inasema nini? Ai, inasema nini? Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Alafu ai, tusome. We, Bwana akikufanyia usinyamazange. Unakuja hapa unatuambia, unatuelezea. Amen. Katika kusanyiko la watu unasema Bwana amenitendea, Bwana ameniponya. Kama vile Mama Kego alikuja hapa akatuambia Bwana amemponya. Unasimama unaambia wapendwa, nilikuwa ndio kwa shida, lakini Bwana amenitendea na nina sababu za shukurani. Haleluya! Wamtukuze katika kusanyiko.
Nyamaza naye kwa roho yako. Alafu ukimaliza kusanyiko la watu, baraza la wazee, ukuje kwa ofisi. Simama kwa miguu yako, inua mikono, mwambie Bwana, ninakushukuru. Wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa matendo yako juu ya maisha yangu. Simama tuinue mikono, mwambie Bwana, nina sababu za kukushukuru. Hata katika miezi 6 ambayo imeisha, nina sababu ya kusema Mungu, wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Umenitendea mambo ya ajabu, umesikia kilio changu Jehova, umeniponya na taabu mbalimbali, umeniokoa na shida zangu. Inua tu mikono, mwambie Bwana, ninashukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Umenipigania vita mbalimbali, umenifariji Jehova, umenitia nguvu wakati wa unyonge na udhaifu wangu, wakati wa magonjwa, umeponya magonjwa yangu Jehova, haujaniacha peke yangu Bwana, umekuwa pamoja nami katika miezi hiyo 6 Jehova, umenisaidia katika kazi ya mikono yangu, umenisaidia katika kazi yangu, umenisaidia kwa mambo mbalimbali. Ninakuabudu, ninakuadhimisha, ninakutukuza mchana wa leo. Asante maana umetenda. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kuwa mwaminifu. Ema yanda la babozika yanda la babo raka ya zokotolo yanda la babozai. You are worthy, our God and our Father. You are worthy of all the glory and honor, our God. Wewe umekuwa mwema na maajabu juu ya maisha yetu. Tunakuinua mchana wa leo, tunakushukuru mahali tumefika ni wewe Bwana, ni kwa msaada wako, ni kwa uaminifu wako juu ya maisha yetu. Asante Jehova God, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa wokovu wetu. Tunakuadhimisha mchana wa leo. Umetulinda Baba, umetusaidia miezi 6, umetujalia neema ya kuendelea hata katika mabonde na milima. Bwana umekuwa nguvu zetu, Bwana umekuwa uvuli wetu, umekuwa kimbilio na msaada. Tunalibariki jina lako mchana wa leo. Asante kwa wema wako wote uliotutendea katika jina la Yesu. You are worthy, our King and our God. Glory and honor be unto thee, Jehovah God. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu mchana wa leo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wema kama wako Bwana. Unastahili, unastahili. Fadhili zako ni za milele. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Tunanyenyekea sana mbele za kiti chako cha huruma na rehema. Oh, kukuabudu na kukushukuru mchana wa leo. Kama sio umekuwa upande wetu, tungemalizwa na ugumu wote ambao umekuja, lakini Bwana haujaacha tumalizwe. Umetuhifadhi ili tutangaze fadhili zako, umetusaidia ili tuseme wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante Bwana wa mabwana, asante Bwana wa mabwana, asante Jehova. Nataka uinue tu mikono yako. Tuna sababu zote za kushukuru Mungu kwa njia zote, amezidi kuwa msaada wetu na mwaminifu juu ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, tumeona vile unavyofanya kwa maisha ya kila mmoja wetu, na leo tunasikia tutashukuru na kulibariki jina lako, maana ni wewe umetuponya na shida zetu, ni wewe umetuokoa na taabu zetu, ni wewe umetusaidia katika changamoto ambazo zimekuja kwa maisha yetu, na umesema tukushukuru kwa sababu fadhili zako ni za milele, na kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda maajabu kwa wanadamu. Asante maana tumeona ukiponya magonjwa yetu, tumeona ukituchukulia mizigo yetu, tumeona ukitulisha na ukituvisha, tumeona ukisaidia kazi ya mikono yetu, tumeona ukitufungulia njia